Hii ni mimea ambayo haistahili kushughulikiwa. Hata serikali inapojaribu kuonyesha eti miraa ni baadhi ya mimea ya kuleta fedha, tunahakikisha ya kwamba tunawaambia watu wetu wa Kenya ya kwamba miraa na tumbako ni vitu ambavyo havina kesho. These are two crops that have no future. Na wale ambao wanawadanganya ya kwamba ni vitu vya maana, watawatafutia masoko, watafanya hivi na hivi, ni kwa sababu ya kutaka kupata kura, lakini hawana maslahi yao katika mioyo yao. Na wale ambao hata wataelekea pengine kotini, hata koti ikisema jambo gani, mimi ninajua ya kwamba wale magavana wana nguvu na uwezo wa kuhakikisha ya kwamba wanayalinda maisha na afya za watu wao. Na kwa hivyo mambo ya kusema ya kwamba eti kuwe na kule kubatilisha yale ambayo wamesema ya kwamba walazimishwa kukubali vitu hivi kuuzwa na kutumiwa katika sehemu zao ni jambo ambalo halikubaliki, kwa sababu hawa wamefanya hivyo kutokana na utafiti uliopo, kutokana na ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hatuwezi tukawaacha watu wetu wakaangamia eti kwa sababu wengine hawatakuwa na mahala pa kupata pengine pato lao la kila siku. Hapana, ya kwamba kwa sababu ya uchumi wa Meru, uchumi wa Tharaka, uchumi wa Embu, tuangamize watu wa Mombasa, tuangamize watu wa Kilifi, watu wa Lamu, sioni kama hilo ni jambo ambalo ni la kweli. Ingekuwa vyema kama serikali kuu ingeondoa kabisa upanzi wa miraa katika nchi yetu na pamoja na tumbako vile tunavyosema, na kuhakikisha hata vijana wetu hawatumii bidhaa hizi. Lakini sasa kwa sababu za kisiasa haiwezekani. Hilo ni jambo ambalo hatuwezi tukasema serikali inaweza kufanya, kwa sababu serikali hii ingependa kupata kura, kurudishwa mamlakani na kupendwa. Hilo ndilo jambo ambalo tunajua, na ya kwamba serikali iliyopo ilipata kura nyingi sana katika eneo hilo, na ni jambo ambalo lazima tuseme ukweli ya kwamba sasa imesalia kwa wale magavana mbalimbali kuhakikisha ya kwamba wanatenda yaliyo mema kwa watu wao, lakini tukitegemea serikali kuu ni jambo ambalo huenda lisitendeke, lakini magavana wanaojali wanaweza kuchukua hatua na wananchi pia waelimishwe ili janga hili lituondokee. Mabunge ya kaunti yachukue hatua na kupitisha sheria ambazo zitawalinda wananchi katika kaunti hizo, ya kwamba sheria ipate kuzingatiwa kulingana na vile itakavyokuwa imepitishwa na mabunge ya sehemu hizo. Hatuna haya mabunge ya bure tu, hapana, ni mabunge ambayo lazima yaonekane yanafanya kazi, sio tu jambo ambalo tunasikia ni mabunge ambayo pengine kazi yao tu ni kuimpeach magavana. Hapana, tuwe na mabunge ambayo yatakuwa na sheria, yatapitisha sheria ambazo zitasaidia watu katika sehemu hizo. Na kwa hivyo hizi county assemblies tungependa ziunde sheria za kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya, na dawa hizi za kulevya lazima zijumuishe miraa, muguka, tobako, pombe na mambo mengine ambayo yanalikumba taifa hili na ambayo tumeendelea kuyapuzilia mbali tukidanganya ya kwamba tunapambana na uraibu katika nchi yetu.